Kutana na binti mrembo, mwalimu wa gym aitwaye Star. Star yupo kazini kwake akiendelea na majukumu yake kila siku, huku upande wa pili kuna huyu jamaa aitwaye Shola. Huyu ni mgombea katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika ndani ya wiki kadhaa zijazo, na huyu anayezungumza anaitwa Amir. Huyu ni meneja wa Shola na ndiye mchora ramani wa mchakato mzima wa kampeni ya Shola. Hivyo basi leo Amiri akiwa kwenye kikao cha kampeni akawa anatoa mrejesho wa maendeleo ya upokeaji wa mgombea huyu katika maeneo mbalimbali. Amir anasema katika maeneo manne, maeneo matatu wameshayakamata vizuri, lakini kuna eneo moja ni korofi sana kwao, kiukweli ni gumu sana kuipata. Wakazi wa hapo hawataki kabisa kusikia chochote kuhusu siasa. Shola akamuuliza Amir, je, kuna mpango wowote ambao wanao ili kulinasa hilo eneo? Amir anasema bado hajajua, lakini atakuja na mchoro mpya. Hili nalo likapita. Shola akapokea ugeni mzito kutoka kwa mtu mzito wa serikalini. Huyu mgeni anaitwa Senator Ambrose. Senator Ambrose akaambatana na binti yake aitwaye Veronica. Basi wageni wakakaribishwa hadi ndani. Walipofika ndani, Senator Ambrose anasema imebaki miezi miwili tu waingie kwenye uchaguzi, na yeye kwa nafasi yake amehakikisha viongozi wote wakubwa na watu mashuhuri wapo upande wa Shola. Senator Ambrose akaenda mbali zaidi kwa kusema Shola bado hajacheza upande wake mpaka muda huu. Shola akaahidi mpaka mwisho wa mwezi huu atamvisha pete binti yake ambaye ni huyu Veronica. Basi Senator Ambrose angalau akawa ameridhishwa na maneno mazuri kutoka kwa Shola. Baada ya wageni kutoka, Amir akamuuliza Shola ni kwa nini anataka kufanya mambo yawe magumu, kwa maana huyu Veronica ambaye yeye hamtaki, mbona yuko vizuri tu, lakini Shola hamtaki hata kidogo Veronica. Na mbaya zaidi, Shola anaamini Veronica na baba yake wapo kwa ajili ya kumtumia tu, na yeye hayupo tayari kwa hilo. Huku kwa Saka Nyekole pia msusi wauni, na hawa ndio washikaji zake wa karibu, wauni wake wanamsifia kinoma Star. Asubuhi ilipofika, Shola akiambatana na Amir wakaenda kwenye gym anafanyia kazi Star. Walipofika kwa Star, Amir akamuuliza Star ni wapi watakapompata meneja wa hii gym. Star akawaelekeza, hamjakutana na jamaa mrefu ana ndevu na upara. Amir akasema hawajamuona mtu yeyote anayefanana na vigezo hivyo anavyosema Star. Oho, kumbe Star alikuwa anatania tu. Star akajitambulisha kwa jina lake, Amir naye akajitambulisha, lakini ndugu yako Shola akaweka wambuzi. Star akajitambulisha kuwa yeye ndiyo bosi wa hapo, na kama unamhitaji mwalimu wa kumfundisha Shola basi ni yeye pia atakuwa mwalimu. Shola akaona hili haliwezekani, lakini Amir akamtuliza Shola na kumwambia tusimdharau huyu dada, naamini atatufaa. Zoezi likaanza ndugu yangu. Huyo Star akampigisha mazoezi magumu sana Shola. Shola anahema kama mbuzi, akaona kabisa huyu dem anataka kuniua. Star anachodai ndio kwanza amempa mazoezi mepesi Shola. Siku ikawa imeishia hapo. Leo Shola kaja tena gym. Star kama kawaida yake akawa anampigisha tizi huyo Shola mwenyewe, kumbe ni gari bovu, msuli soka mkaza bwana. Star akamuwai na kumchua misuli ikiwa ni sehemu ya huduma ya kwanza. Leo Shola akawa amekabatika, lakini kadri muda unavyozidi kwenda mbele ndivyo wawili hao wakawa wanazidi kuwa karibu, na leo Star akapewa lifti na kina Shola mpaka mtaani kwao. Amir akashangaa sana kuna jinsi Star anavyokubalika kwa wahuni, akamshtua Shola na kumwonyesha jinsi Star alivyo na ushawishi na watakavyoweza kumtumia kwenye kampeni zao, ila Shola bado akatia sura ya mbuzi. Zilivyopita siku kadhaa, Amir na Shola wakaja nyumbani kwa Star na kilichowaleta ni kumwomba Star ajiunge nao kwenye kampeni yao. Star hakuwa na neno kabisa, akakubali. Star akamwomba Shola simu yake ili andike namba zake, ila bado Shola akajifanya ameweka sura ya mbuzi. Amir akachukua simu ya Shola na kumpa Star. Star akaandika namba yake kisha akajipigia ili yeye aweze kuwa nayo pia. Shola aliporudi nyumbani akawa anapata kamnyweso kidogo, lakini bado hata kamnyweso hakashuki vizuri, ikabidi aje nyumbani kwa Star. Star akashangaa sana imekuwaje mpaka mchizi ametimba kwake tena ni usiku. Shola anadai ameshindwa kulala. Katika pitapita zake akaona aje amtembelee Star wakiwa bado wapo ndani. Shola akafunguka kuwa alishindwa kulala na yeye Star ndiyo sababu. Star akaona nimemuweza huyu mtu. Baada ya siku kadhaa kupita, Star akaja kutambulishwa katika kundi la kampeni la Shola.
Lakini kikao kikiwa kinaendelea, Star na Shola wapo bize wanaangaliana macho ya kutamaniana, kawa wanakumbuka vitu ambavyo wanapeana. Mapenzi kati ya Star na Shola yakaanza kuwa rasmi, na ndugu yangu, si unajua penzi likiwa bichi bwana ila mapenzi bwana, mkishazoeana mnaonana kama mbuzi. Sasa embu niambie, unakumbuka nini mlipokuwa mnaanza mapenzi? Hapo chini kwenye comment. Leo Shola akamleta Star nyumbani kwake. Shola akamuonyesha Star kona zote za nyumba yake, lakini walipotaka kufanya yao, Veronica naye huyu hapa akahoji Star anapata nini kwenye nyumba ya mchumba wake. Star alivyoona hali ya hewa imechafuka akaondoka zake. Kilichomleta Veronica kwa Shola ni kumwambia ameshaandaa kila kitu cha siku yake ya kuvalishwa pete na asijali, atazuga kama ameshtukizwa. Shola akauliza, je, nisipofanya hilo litakalo itakuwaje? Kipenzi, sijawahi kuchezewa na mwanaume yoyote, haswa ninapotaka jambo langu. Sitoruhusu wewe uwe wa kwanza. Shola akaja kukutana na wale wahuni wa Star ilipo wampe sapoti katika kampeni. Wahuni wakagoma katakata wakidai wanasiasa sio watu wa kuamini, na kama Shola anataka wamwamini basi ni kipi cha kuaminisha? Ndipo Star akajitoa kama dhamana ya Shola. Basi kwa hapo wahuni wakakubali. Wahuni walipoondoka, Shola akamwomba radhi Star kwa kile kilichotokea kati yake na Veronica na kumwahidi atalifanyia kazi hilo, ampe muda tu. Star kwa kuwa anampenda sana Shola akakubali. Jioni moja Shola akapita kwa Star wakapiga stori mbili tatu kuhusu maisha, kisha Shola na Star wakaenda kufanya mavitu ya kiutu zima. Kulipokucha, Shola akiwa anataka kuondoka akakutana na wale wahuni wa Star. Wahuni wanamwagia sifa tu Shola. Shola hana baya, akawapa vibunda washikaji kisha akasepa zake. Veronica karudi tena kwa Shola kumkumbusha kuwa leo ndio siku ya yeye kuvalishwa pete, jambo ni saa 1 usiku na ajitahidi hata kucheka basi. Shola akamshirikisha yote hayo Amir. Amir anasema endapo Star akijua Shola anamvalisha pete Veronica itamuumiza sana, lakini Shola anadai anataka mchongo wote huu wa kuvalishwa pete kwa Veronica ufanyike kisirisiri. Basi leo Star yupo gym kwenye majukumu yake ya kila siku akiwa hana hili wala lile. Dada yako Veronica akaja akumnasa kofi zito Star na kumpa onyo kali la kutomsogelea Shola hata kwa sentimita moja. Kwa kujiamini sana, Star akamwambia Veronica kuwa hawezi na afikiri kabisa kumwacha Shola. Kumbe Shola mwenyewe alishamvalisha pete Veronica. Maskini Star akanywea kama kamwagiwa maji ya mvua. Star alivyorudi nyumbani kikachimbika. Star hataki kuwa mchepuko wa Shola. Shola anadai amemvisha pete Veronica kwa sababu za kisiasa tu, ilibidi afanye hivyo ili Senator Ambrose aendelee kumsapoti kwenye kampeni zake. Star hataki kabisa kusikia hizo mambo, akampa nafasi Shola ya kuchagua aidha awe naye au aendelee kuwa na Veronica asiyempenda eti kwa sababu za kisiasa. Hasira zote za Shola akaja kuzimaliza kwa Veronica, lakini kwa bahati mbaya iliyoje, kumbe mama Shola alikuwepo. Mama akalalamika sana kwa kijana wake, amewezaje kumwacha mke wake mtarajiwa na kuwa na mchepuko. Shola akamvuta pembeni mama yake na kumuomba hataki kupangiwa mwanamke wa kuwa naye. Kwanza hampendi hata kidogo Veronica. Pili, yeye sio mtoto mdogo na anajua anachokifanya. Tatu, moyo wake umezama kwa Star. Nyakati ngumu zikazidi kutawala penzi la Star na Shola. Star hataki kabisa kulegeza, hataki kuwa mchepuko wa Shola, na Veronica ndiyo hivyo amemkalia mchizi kooni. Baada ya siku kadhaa kupita, leo Senator Ambrose akarudi tena kwa Shola na kumtaka siku ya harusi kati ya Veronica na Shola iwe ya wazi na sio ya siri kama walivyokubaliana hapo awali. Shola akashtushwa sana na maamuzi haya ya Senator Ambrose. Halafu Senator Ambrose akampiga mkwara Shola, ole wake acheze na hisia za binti yake, ni sawa na kumchezea sharubu zake. Shola akarudi tena kwa Star, ajaribu hata kumbembeleza awe mwalimu wake wa gym. Binti akakaza. Hayo mengine kuhusu mahusiano ndio kabisa Star hataki kabisa kuyasikia.
Muda wa msosi, Shola yupo na Veronica, lakini Veronica akiwa anaongea na Shola, Shola hataki kabisa kusikia chochote kutoka kwa Veronica. Veronica akawaka, inakuwaje anaongea na mtu halafu anajifanya kama msikii? Jibu la Shola ni jepesi sana, eti nimekubali kukuoa lakini sikuwahi kukubali kuongea na wewe. Shola, wewe ni mwanaume mwenye malengo na ndio maana nilikupenda tangia mwanzoni, huoni tunavyofanana? Halafu kuhusu huo mchepuko wako nipo tayari uwe naye, lakini ninachoomba maliza shida zako kisha urudi nyumbani. Hivi dada, ni mwanamke gani anaweza kukubali mume wake au na mchepuko nje? Mpenzi, sisi wenye ndoto kubwa ndio tunaoweza kukubali hivi. Halafu ukizingatia we bado kijana. Shola mpenzi wangu, ndoto yangu siku moja uwe gava na mimi niwe first lady. Aha, kumbe muda wote huo hiyo ndio ilikuwa akili yako. Basi kwa taarifa yako, hilo halitotokea kuanzia sasa hivi. Sikutaki mimi na wewe. Basi Veronica akamwagia wine Shola, lakini ndiyo basi tena kurukaruka kumaharage ndiyo kuiva kwake. Atake asitake, ndoa ataisikia kwenye bomba, mguu pande mguu sawa mpaka kwa Star. Shola akamweleza maamuzi yake ya kumwacha Veronica. Star akamuuliza Shola itakuwaje kwenye uchaguzi wakati wanamtegemea sana Senator Ambrose. Shola anaona potelea pote, akipita sawa, akikosa sawa. Ai, Star akafurahi sana kwa taarifa hizo nzuri. Leo mama akaitwa na Shola. Shola akataka kumwambia mipango yake mama yake, lakini kabla hajaanza Senator Ambrose akaja. Baba akakasirishwa sana na kitendo cha binti yake Veronica kula mpiwa. Baba akang'aka na kuwapa Shola atajuta maisha yake yote. Baada ya Senator Ambrose kutoka, ndipo Shola akamuuliza mama yake juu ya uamuzi wake wa kumwacha Veronica na hisia zake za kimapenzi alizonazo kwa Star. Shola akamwomba mama yake amsapoti kwa uamuzi huo. Mama akakubali kumsapoti kijana wake. Basi shughuli ya kampeni ikaanza. Shola, Star, Amir wakiambatana na wahuni na wapambe kutokea Goba wakazunguka Goba nzima wakimnadi mgombea, na leo ikawa ndio ile siku ya kujua ni nani mshindi katika uchaguzi. Shola yupo na watu wake wa karibu, tumbo lilachemka kama lailoni lililoshika moto, na matokeo yakatoka, Shola ndiye mshindi. Wao, furaha iliyoje kwa Shola! Licha ya kupigwa mkwara na Senator Ambrose, Shola alichagua furaha ya moyo wake ambaye ni Star, bado akashinda. Na kwa hakika Mungu sio Athumani, Mungu sio Ambrose. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Umali yetu iitwayo Chemistry kwa Kiswahili, tuambie hapo chini kwenye comment, lakini pia like, share, lakini kubwa zaidi subscribe.